Kila mwanamke aliye na hekima
Kila mwanamke aliye na hekima
hujenga nyumba yake.
anajenga nyumba yake, ana vifaa vya kujenga.
They have instrument to build.
Neno ujenga maana yake anayo material, anavyo vifaa, anao ujuzi wa kujenga nyumba yake.
The word she builds, that means she has materials. She has materials. She has knowledge of building their house.
Neno kujenga, fundi yoyote anayeweza kujenga,
The word building, any constructor that can construct,
hajali pamepasuka namna gani.
they don't care how much it broke.
Mimi sijali nyumba yako umepitia nini, sijali umepitia nini kwenye familia yako.
I don't care what your house is going through. I don't care what you're going through in your family.
Naamini upako ukija juu yako utajenga Jesus name.
I believe when the anointing comes upon you, you build it in the name of Jesus Christ.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello?
Upako, kwa nini Mungu alinipa ukombozi wa mwanamke na uzao wake?
Anointing. Why did God give me a deliverance of women and their offspring?
Mungu alishaona kwamba kuna watu kwa kukosa maarifa na kukosa kujua nafasi yao,
God already saw that there are people, by lacking of knowledge and lacking of knowing their position, things are destroyed.
mambo yanaharibika, watoto wanazidi kupotea, familia zinazidi kudidimia, maisha wengi yanasambaratika.
Children keep on being lost, and families are keep on perishing, and most of lives are scattered.
Ndio maana Mungu alinipa 2009 akanipa ufunuo huu.
That's why God in
Sema amen.
Amen.
Kwamba mwanamke akikombolewa familia imekombolewa.
2029 gave me this revelation. That when the woman is delivered,
Amen.
Mwanamke akikombolewa ndoa imekombolewa.
the family is delivered. When a woman is
Amen.
Mwanamke akikombolewa watoto wamekombolewa.
delivered, the marriage is delivered. When a woman is
Amen.
Mwanamke akikombolewa utajiri wa familia umekombolewa.
delivered, children are delivered. When a woman is delivered, the family business is
Amen.
Arise!
And shine.
delivered. Inuka.